Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama. Asante kwa kuendelea kuangalia kipindi changu kizuri kitamu chenye maadili. Wengi mkawahi kusema wanatufundisha havina maadili. Sasa leo nitaongelea maadili kweli kweli. Mpo wanawake, mambo, nawasalimia kwa herufi kubwa. Huku kwetu sisi ni hivi tu, ni joto kwa sana. Leo nataka tuongelee kaka zangu sana sana, namna ya kufanya mwanamke akuamini. Unajua, unaweza kaishi na mwanamke akawa anaishi na wewe kwa mashaka, asikuamini hata kidogo, akawa yani hata ukifanya kitu tu anaona anakosa uaminifu, kwa sababu tu labda kuna vitu ulivifanya vikaharibu uaminifu wake kwako. Kwa hiyo ili uishi na mtu ni lazima kwanza akuamini. Sasa akikupa hiyo dhamana ya kukuamini ni dhamana kubwa sana, inatakiwa uilinde, uitunze hiyo imani yako kwake, naelewa, isiharibike. Sasa wanaume wengi wanakosea sana, hasa wakianza kwa mambo yetu yako tunaita kupiga tochi. Yani wewe tunasema napiga tochi moja tu huku, kumbe tochi ni maana kwamba mtu anatoka nje ya mstari, yani anaenda kwa anasaliti ndoa zake. Kwa hiyo utakuta watu wengi hapo sasa ndo wanapoanza kuvunja imani za wake zao. Mke anakuwa hamuamini tena mume wake. Yaani hata siku ukija ukamwambia vitu vya ukweli vya kazi akuamini, kwa sababu tu ulimharibia imani yake kwako. Sasa mimi nishaikutana na dada mmoja akanihadisia kwamba alikuwa na mume wa mtu, alikuwa anatembea na mume wa mtu, lakini simu ya yule mwanaume ikipigwa anaambiwa shh. Naona inakutaga wadada wengi sana wa mjini. Funga bakuli. Kwa hiyo dada ananyamaza kimya. Kwa hataongea na mke wake, hata mbembeleza, hata fanyaje mpaka mke atalizika, atakata simu, ataendelea na mapenzi. Kikubwa ambacho alikuwa ananifurahisha yule kaka kwa storia yule dada aliyonihadisia ni kwamba wakati wa kutoka auti, yani hata mke akimpigia kumwambia sasa hivi nataka uje unichukue sehemu fulani, nataka nipeleke, anamwacha kwanza kimada ba, anamfuata mke wake, anampeleka tena yeye kwenda sehemu kula, alafu atamrudisha, baadaye atamdanganya, atamwambia anaenda kazini, anarudi kwa nani? Kwa mchepuko. Kwa hiyo alikuwa anafanya huku akiendelea kuitengeneza imani kubwa sana kwa mke wake. Unaelewa? Mwanamke bwana akikuamini utaishi kwa raha sana. Lakini kama utamtengenezea mazingira ya yeye kuto kukuamini wewe, aisee, utaishi kwa maisha fulani hivi ya shida kwa kweli. Kwa unatengenezaje imani ya mke wako? Mpe simu yako muda wote kwanza. Mpe simu yako, hakikisha ikiwa haina majanga majanga. Yaani haina kitu ambacho kitamfanya yeye akose amani, itamfanya yeye akuone kwamba wewe labda umemfanyia vitu vikubwa akakosa imani na wewe. Kwa hiyo unapomwachia simu mwanamke, hakikisha unamwachia simu yenyewe ambayo ina yaani iko vizuri, kwamba hata haina mawasiliano makubwa hivyo. Kwa hiyo hiyo itasaidia kusema mbona simu ya mume wangu nakaa nayo na haipigwi na mtu yoyote, unaelewa? Lakini kitu kingine, mpe imani kwa kurudi nyumbani mapema, kwa sababu kuna watu ambao nyumbani wanaingia saa 9 saa 8 kila siku kila siku, mwanamke anakosa imani juu yako. Kwa hiyo rudi nyumbani wakati sahihi, saa 12, saa 1 kama hivyo, unarudi kazini saa 2, basi wahi nyumbani kwa wakati. Hiyo pia inamjengea mwanamke imani kwamba mume wangu atakuwa hana michepuko michepuko, mbona anawahi kurudi wapi? Nyumbani. Lakini kitu kingine, mawasiliano na marafiki zako. Mfano umepita baa, piga hata simu, mke wangu niko hapa, au baby niko hapa, ongea na shemeji yako huyu hapa. Haya, shemeji msalimie basi shemeji yako bwana. Shemeji tuko huku nini. Inasaidia pia kukuona kwamba unamjali mke wako, kwamba hata umempa marafiki waendelee kumtia moyo. Hiyo pia inakuongezea nini? Imani kwa mke wako. Na uaminifu hiyo pia, kwa sababu mwanamke ataona kama nilikuwa sehemu mbaya basi hao marafiki zake asingekuwa nao, mbona anao. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kinaleta sana imani kwenye ndoa ni kumuonyesha kwamba huyu mtu unamjali, unaelewa, unamjali kwanza, unampa nafasi, unampa kipaumbele kwenye mambo ya muhimu. Anajenga imani kwamba huyu mtu mimi ananithamini, ndio maana ananipa kipaumbele zaidi kwenye mambo haya hasa ya maisha.
Unaelewa? Lakini kama utaishi na mke wako, unataka kufanya mambo yako peke yako, unachelewa kurudi nyumbani, huko una mchepuko, unamdharau, yani unatoka huko umefanya mambo yako kurudi nyumbani, umsemeshi mwenzio, unamuona kata kataka. Kiukweli, imani ikipotea kuirudisha ni kazi. Unajua imani si kitu ambacho kinatengenezwa. Imani ni kitu ambacho kipo tu automatic, mtu anatokea kukuamini. Kwa hiyo ukipewa nafasi kama hiyo, mwanamke amechukua nafasi kubwa ya kukuamini, basi na wewe muamini. Na pia hata kwa wanawake, ukipewa nafasi na mwanaume amekuamini, hebu endelea kujenga hiyo imani yako kwake. Kwa sababu unajua mpaka mwanaume kuanza kukuamini wewe binti ni kazi, bora hata sisi wanawake. Lakini wanaume wengi anapoanza kukujengea imani, hebu itunze. Mfanyie vile vitu ambavyo vitaendelea kuongeza nini? Imani. Asiwe na mashaka na wewe, kimaana punguza labda mazoea ya watoto wa kiume, kwa sababu unajua unavyozidi kuwa na mazoea ya watoto wa kiume, saa zingine kwake inaita shida. Inaweza kujikuta sasa anapoteza imani na wewe. Okay, saa zingine hata majibu yako angalia unamjibu nini, kwa sababu majibu yako pia yanaweza kahisi kwamba ushapata mwingine zaidi yake, maana wanaume wanajua kujiongeza sana, ndio maana unamjibu short short. Kwa hiyo jitahidi kumjibu vile ambavyo vimenyoka, unaelewa? Vile vile pia hata kwenye sekta nzima ya huko chumbani wapi, jaribu kumuonyesha kwamba yuko mwenyewe, anamiliki peke yake mzigo. Hamna kitu kinawauma wanaume kama kushare penzi. Mwanaume bora ashare pesa, mwanaume bora hata asikie tu mtu alimdhulumu hela, lakini asije akasikia hata rafiki yake tembea na mke wake. Mke anauma sana, yani kama vile mume anavyouma na mke anauma hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanaume anakwambia mimi bora niibiwe pesa lakini siibiwe mke wangu. Kwa hiyo jitahidi kumtengenezea mazingira mwanaume aendelee kukuamini kwamba hii mali ni ya kwake peke yake, anakula yeye tu, hakuna mwingine. Punguza punguza sana unapokuwa naye kuongea ongea sana na simu, hasa watoto wa kike. Tuna tabia tuko na mwanaume muda wote ni hello hello. Ajue hata unapoongea ajue unaongea na nani, mfano mamako, dada zako. Kwa hiyo hila iletagi shida, lakini kuna zile simu ambazo hazina sababu. Shosti, nikwambie shosti, hapana. Punguza, kwa sababu saa zingine mwanaume anaweza kaona kama vile mnapanga madili yenu ya usaliti. Kwa hiyo jitahidi tunapokuwa naye simu yako isiwe bize sana, au anaongea na wewe uko bize na simu, hapana. Itamjengea akili nyingine, naelewa. Lakini pia hata mtoto wa kike anaweza kumruhusu mwanaume hata akatia simu yako mfukoni akatembea nayo, kwa sababu unajiamini, na hiyo pia itamjengea kwamba kama angekuwa na wanaume mbona simu yake ananipa. Umeelewa? Kwa imani au kumjengea mtu imani ni kitu kikubwa. Na yani mtu kama amekupa dhamana hiyo itunze ya kukuamini, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaishi kwenye ndoa wanaaminiana. Wengi imekuwa ni shida, na ukiipoteza kuirudisha hiyo ni kazi sana. Yani hata iweje huwezi kurudisha. Si unaeleweka? Kwa hiyo hata kwenye kusema unafanya tukio au unachepuka, kwanza nani mke wako anapotoa taarifa kwamba mume wako amechepuka nini, akatae. Yaani jinsi ambavyo wewe una muhendo, mapenzi hayashuki. Hata kama umetoka kumchiti, ukirudi nyumbani moto ni ule ule. Mambo ni hivi tu, mambo ni joto, mambo ni kudamshi. Kwa hiyo yani mwanamke anakuwa haelewi hata kama ulichepuka. Hata kama akija kuambiwa alichepuka, anashangaa. Nani? Mimi wangu hawezi hadi kuchepuka. Yaani haamini kuhusu hilo kwa sababu tu unaendelea kumpetipeti, unampa mapenzi kwa kiwango kile kile, hujabadilika chochote. Kwa hiyo inawakosi sana mwanaume unayechepuka na kubadilika. Kwa hiyo ni rahisi sana kugundulika. Kwa hiyo ni vizuri ukaitunza ile imani kwa mke wako, ukafanya vitu kwa heshima. Unafanya huku ukiwa unamuogopa, huku ukiwa unaendelea kumtunzia heshima yako kama mke. Yeah. Mimi niwashukuru sana kwa kuendelea kunitazama. Instagram natumia Reunia Mama, Facebook Reunia Mama, WhatsApp namba hizo hapo chini. Asanteni sana kwa kunitazama. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.